Baba Levo kuzungumza zile kauli kuhusu mke wake kwamba sasa hivi mimi nahamia huku. Haya mambo kwa heshima yako Master J, unadhani yanaleta picha gani?
Ile sio sehemu sahihi ya kupeleka matatizo yako ya ndani. Asilimia kubwa hawakujali, zaidi ya asilimia 80, umeelewa? Wanaokufollow hawakujali, na hao 80 ndo wanapenda, umeelewa, kuona kwamba wewe uko kwenye matatizo. So why take it to them? They don't care. They don't care about you. Yani hawakujali, hawakujali. Wewe unafikiri kwa sababu mtu anakufollow eti ndo anakupenda na kujali kama mzazi wako au ndugu yako anavyokupenda au yule swaiba wako? No. Hata ukiangalia kwenye comments, sawa, wanakucheka, wanaandika vitu vya kijinga. It is the wrong place. It is the wrong place. Tuongee kabisa kiutu uzima. That's all. Lakini sio kwamba mtu anafanya bila kujua kwamba hicho ndo kitu ambacho anakifanya. Wale wazee wa busara hawapo huko. Stop it. Mtu wa miaka 18 anakushauri nini wewe? Stop it. Mtu wa miaka 18 anakushauri nini wewe?
Na unafuatilia PTV Tanzania.
Lakini hapa kwa sasa hivi sina mke. Mke wangu wa zamani tulisha separate na tukamaliza issue zote za kisheria. Sina mke, umeelewa? Sasa hivi niko naishi na mzazi mwenzangu ambaye ni Sha, ambaye tuna mtoto mmoja. Mke wangu wa kwanza tulifanikiwa kupata watoto watatu, umeelewa? Lakini kwa sasa hivi naomba kabisa niseme ukweli, sina mke kwa sababu ndoa yangu ya kwanza tulishai dissolve na bado sijamuoa nani Sha. Ndio maana nasema hivyo.
Kuweka wazi kwenye media kwamba bwana, mimi mke wangu naachana naye na dili na mchepuko.
Haiwahusu. Maisha ya familia yangu siyafanye yawe kiki hata siku moja. Mimi ni mzee. Kwanza nimelelewa kwenye maadili ya zamani, sio haya ya watoto sasa hivi. Yaani sasa hivi wako kitandani kabisa, wako I love so much. Hayo mambo mimi, umeelewa? Lakini kwa vijana sasa hivi ndo mambo ambayo wanafanya. Yaani ni basi tu wameshindwa tu kuweka hata lile tendo kabisa. Jamani, saa 6 usiku wekeni notification, mtaona tunavyofanya. Yaani imebaki kidogo tu tufike huko, lakini vitu vingine vyote wanatuonyesha wakiwa nusu, unajua wakiwa nusu watupu wanatuonyesha. Lakini mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu kutokana na umri, mimi nimelelewa na maadili tofauti. Umeelewa? And I will never use my family kama stunt.
Kuna mjadala ambao unaendelea. Jana Baba Levo alizungumza kwenye media akasema kwamba mimi mke wangu sasa hivi ni fulani, yule mke wangu halali ambaye ni Mama Ruby namwacha naingia kwa huyu mrembo ambaye anaitwa Asma. Ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Unadhani Baba Levo kuzungumza zile kauli kuhusu mke wake kwamba sasa hivi mimi nahamia huku, haya mambo kwa heshima yako Master J, unadhani yanaleta picha gani?
Kila mtu na mtazamo wake. Umeelewa? Na kila mtu alilelewa kwa maadili fulani. Mimi maswali mengi nikiulizwa, kama naona kabisa ni swali la ambalo linaenda tu kutengeneza attention lakini halina tija, nasema no comment kwenye upande wa family. Kwa hiyo mimi ungeniuliza sijui kwa nini sijui nini na nini na nini kuhusu mke wako wa zamani, sijui na huyo mtu wako sasa, nikiona ni la kijinga nakwambia no comment. Wewe kama celebrity una haki, na mtu wa media anaelewa kabisa ukishasema no comment it means case. Lakini kama umeamua kufungua mdomo, get ready for what is coming. Umeelewa? Utakuwa judge na Watanzania wote. Umeelewa? Sijui nisemeje, maisha ya ndoa ni magumu.
Maisha ya ndoa.
Watu mko mtu wawili, watu wawili. Sasa unataka kuingiza watu milioni 20.
Yaani mko wawili tu ndani, mambo ni mazito.
Moto fire. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa wananielewa, na sio hao ambao bado wana miezi 6, miaka 2, miaka 3. Mimi nataka naongea na wale ambao miaka 10 kwenda mbele. Ndoa ni ngumu kwa mtu yoyote. Umeelewa? Kuna mambo mengi. Mkiwa hawa sasa wewe unaamua kwamba jamani, nawahusisha na nyinyi wa Tanzania. Brother, good luck. Good luck. Alafu wewe angalia takwimu za watu ambao hata Ulaya wanahusisha jamii kwenye mahusiano yao. Hawamalizagi round.
Hawamalizagi round kwa sababu mwisho wa siku utaenda kusoma zile comments utakufa. It is so depressing. Ndio maana nasema hamna, kama una tatizo tuna mifumo. Unajua sisi wa Tanzania tangia zamani, wewe na mpenzi wako mkiwa mna tatizo tuna utaratibu, kuna wazee wa kwenda kuwaona, umeelewa, wa nyumbani ambao wale ndo wanakupa mwongozo. Ah, sasa hivi mnagombana kuhusu nini? Aha, basi sawa, basi fanyeni hivi, siku fulani naomba mje, da, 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 da. Wazee wanawasaidia kutokana na experience yao, umeelewa? That is the way to do a relationship. Wewe unagombana tu kidogo na mpenzi wako unaanza kanipiga, kanipiga ngumi jamani, angalia. Really?
Unajirekodi kabisa.
Really? Maadili yetu yako wapi? If tatizo likitokea unatakiwa kwenda kwa wa nani, the elders kwenye ukoo. Wale kutokana na busara zao na experience watakusaidia wewe na mpenzi wako jinsi ya kupitia hizo changamoto ili muweze kufika kwenye sehemu sahihi. Lakini hii ya kusema kwamba unataka kupeleka kwenye social media, kweli brother, wanacheza. Ndio maana unaona hata Ulaya yani ndoa au mahusiano, they don't last. They don't last. They don't last. Ile sio sehemu sahihi ya kupeleka matatizo yako ya ndani. Asilimia kubwa hawakujali, zaidi ya asilimia 80, umeelewa? Wanaokufollow hawakujali, na hao 80 ndo wanapenda, umeelewa, kuona kwamba wewe uko kwenye matatizo. So why take it to them? They don't care. They don't care about you. Yani hawakujali, hawakujali. Wewe unafikiri kwa sababu mtu anakufollow eti ndo anakupenda na kujali kama mzazi wako au ndugu yako anavyokupenda au yule swaiba wako? No. No. So why are you taking it kwa watu ambao hata ukiangalia kwenye comments, sawa, wanakucheka, wanaandika vitu vya kijinga. Naomba nikuulize, hivi kwa nini mtu kabisa anafanya hivyo? Kwamba ngoja nivipeleke huku. It is the wrong place. It is the wrong place. Unaelewa? Kama una wazazi, wengine wana wazazi, sawa, naelewa, lakini kuna wajomba, kuna mashangazi, kuna nini na nini. Hata kwenye jamii, hata hii sehemu hapa kuna kuwaga na wale watu wazima. Hata kama huna ndugu jamaa na rafiki, nenda kwa watu ambao walishapitia matatizo yote. Akikusikiliza ni rahisi sana kukupa suluhisho, na ni rahisi mtu ambaye karibu ambaye anakujali, umeelewa, atakupa ushauri ambao ili wewe uendelee. Lakini unawapelekea watu wa Insta, Facebook, Twitter. Brother, you're not, yani mimi sielewi, you're not serious. You're not serious.
Labda vijana tuna
Alafu vijana sasa, unaenda kuwapostia vijana. Kijana wa miaka 18 mpaka 25 ana experience gani na ndoa? Huyu anaweza kukushauri nini? Kwa sababu wale watu wazima ambao wanatakiwa kwenda kuwaona hawako Insta, hawako Twitter, hawako TikTok. You get it? Eh? Hawako huko.
Wale watu wazima
Wale ambao sasa ndo wanaweza kukusaidia hawako huko. Kwa hiyo unapeleka matatizo yako huko ya nini? Wewe si unataka tu kuchambwa na kufurahisha watu kwamba una shida. Tuongee kabisa kiutu uzima. That's all. Lakini sio kwamba mtu anafanya bila kujua kwamba hicho ndo kitu ambacho anakifanya. Wale wazee wa busara hawapo huko. Stop it. Mtu wa miaka 18 anakushauri nini wewe? Hamna kitu. Maana unaona mimi siposti vitu vyangu vya family, matatizo nayapata mengi. Mimi wala sianzi kusema kama Insta kwamba kila siku ni kama paradiso. Matatizo ni hivi.
Yapo
kibao. Lakini na mamangu bado yuko hai, kwa hiyo nampigiaga mama, mama ananiambia haya, hii fanya ile, mjomba fulani au shangazi fulani na nini, yani kila kitu kinakuwa sawa. Lakini napitia vitu vingi, lakini siwezi kusema eti jamani Insta sasa nimegombana na huyu mzazi mwenzangu. Nafanyaje? Mtoto wa miaka 18 atanishauri nini?
Unaruka live kabisa.
Eti unaruka live atanishauri nini sasa? Umeelewa? That's why vitu vya private mimi sipeleki kwenye social media. That is the only reason.
Na unafuatilia PTV Tanzania